Ya hapo akawa anasema sheikhun kabirun maftunun, mimi ni mtu mzima lakini nimepewa fitina, nimefitiniwa mimi, kwa maana ya kwamba nimepatwa na fitna. Aswabatni da'watu Sa'din, imenipata dua ya Saadi. Sasa ndo anakuja kukiri kwamba alikuwa yeye anamsingizia nani? Saadi ibn Abi Waqas, kwa sababu ya masala ya kutaka kumdhalilisha mtu. Binadamu tulivyoumbwa sisi, ukisoma hawa kina Ibn Khalduni katika falsafa walizozieleza, kitu anachopenda mwanadamu kuliko vitu vyote apewe heshima yake. Mwanadamu anapenda sana apewe heshima, hata usipompa pesa, usipofanya nini, mpe ile heshima yake. Mana hali yako vipi, mzee wetu, nani, kaka yetu, fanya hivi. Na hata ukizungumza na watu, tahadhari sana kukemea watu. We mbavu, we nani, we nini, si unanielewa? Haya, inuka, kaa, fanya nini. Binadamu hilo afanye nini? Binadamu hilo halipendi. Kweli ilitokea kilichotokea baada ya hapo, yule mzee asema kwamba huyu bwana Jabir ibn Samura asema, nilimuona mimi huyu mzee huyu baadu, nilimuona baada ya hapo, kad sakata hajibau, kazeeka mpaka ya mashavu haya yamelegea, yamekuja hivi, yamelegea hivi, ala ainaihi, kwenye macho yake, minal kibari, kutokana na utu uzima. Lakini kwa sababu aliombewa na fitna, wa innahu la yata'arradu liljawari fi turqi fayaghmizuhunna, lakini akawa anaweza kile kizee kinaweza kikapita hivi, kikiona wasichana barabarani kinakonyeza wale wasichana namna hii, kinakonyeza na umri wake wote, lakini akakiona visichana njiani kanafanya nini? Kanakonyeza visichana njiani, kwa sababu ya dua ya Saadi ibn Abi Waqas. Aya kama matni inavyoonekana, Nabiullahi Nuhu nada bimaana daa ala qaumihi, aliwaapiza watu wake. Sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafundishwa nini? Tujiepushe na da'watul madhlum. Sisi tunafundishwa tujiepushe na dua za wale wenye kudhulumiwa. Dua ya mwenye kudhulumiwa hairudi. Na hasa wale watu wa mashamba, watu wa maeneo gani, watu wa humu mijini wanadhulumu ardhi. Kwa mfano, mtu ana kiwanja chake, mtu anakata beacon. Mwenye kudhulumu kiasi cha shibri tu hivi atakwenda kuvikwa dhambi za ardhi saba. Sio ataenda kuvikwa ardhi saba, atakwenda kuvikwa madhambi ya ardhi saba. Kwa sababu ukidhulumu hapa umedhulumu mpaka chini. Kama kuna madini hapo chini umedhulumu. Kama kuna mafuta yako chini umedhulumu. Kama kuna madini ya chuma umedhulumu. Chochote kuanzia hapa ulivyodhulumu, kiasi ulichokidhulumu, adhabu yake basi utakwenda kupewa na Mwenyezi Mungu madhambi yake mpaka chini ya ardhi ya saba. Nani anayependa kudhulumu watu? Usidhulumu watu. Unadhulumu kwa sababu gani? Na ajabu ya Mwenyezi Mungu, ukimdhulumu mtu, Mungu haangalii dini. Hata kama utakuwa umemdhulumu kafiri, sio? Lakini si mali yake. Umemdhulumu kafiri, ni mali yake. Sasa kama ni mali yake, basi wewe huwezi ukasema kwa sababu ni huyu ni si Muislamu, mimi ni mdhulumu. Huruhusiwi. Akisema Mungu nimedhulumiwa mimi. Yuko bwana mmoja, tuendelee na aya inayofuata, ni hapa hapa kwetu Tanzania. Alikuwa na mke wake. Yule bwana alikuwa ni fukara, lakini kulikuwa na tajiri anakwenda kumchukulia mke wake live hivi, anakwenda anachukua anaondoka, anachukua anaondoka. Kisha anamwambia bwana, mimi naondoka, utanifanya nini? Chukua, anaondoka. Yule bwana anadhulumiwa. Yule bwana usiku akaamka. Yule bwana alikuwa ananiambia, haina haja kumtaja kwa sababu yuko hai na jambo lilitokea lipo tunalijua. Basi yule bwana akasema, akamwambia Mungu usiku, Mungu, mimi huku kwani niliomba uniumbe? Mungu, kwani mimi nilikuomba uniumbe au ni wewe Mungu ndo ulitaka uniumbe mimi? Angalia maneno, eh? Ya Rabbi, mimi nadhulumiwa.
Kama umekusudia ya Rabbi mimi nidhalilike katika hii ardhi, hamna shida, kwa sababu wewe ndio muweza wa kila kitu. Lakini wewe ya Rabbi unajua mambo ya juu na ya chini, ya duniani yote unayojua, mimi ni kiumbe dhalili. Ya Rabbi, bwana yule analia yule. Wale mabwana, yule bwana na bibie walichukuana kwenda huko. Huko walikokwenda ile nyumba iliungua na wakafa wote huko, kwa sababu ya dua ya huyu bwana. Hapana kudhulumu mtu. Ukifanya kama ni biashara, unapima vipimo vyako. Pesa huwezi kujua yule mtu kaitoa wapi. Kuna watu wengine wanafanya kazi ngumu, anachimba miamba, anajenga, anafanya nini, amepata kipesa chake akanunue kilo 2 za mchele, akanunue futari. Wewe unampunguzia, akifika nyumbani anaona si kilo 2, anaona ni chini ya kilo 2, anamwambia Mungu, Mungu we, sasa sisi tufanyaje? Sisi wanyonge kudhulumiwa, tufanyaje? Na sisi tunaodhulumiwa, kama huko unaodhulumiwa, ukisamehe Mungu anakupa daraja kubwa zaidi. Sasa narudi kwa wanaodhulumiwa, Mungu atakupa daraja kubwa zaidi. Sema inshallah, unadhulumiwa alafu unasema inshallah, japo una nafasi ya kuapiza Lakini inshallah, inshallah, tosha. Wako watu wakina mama wanadhulumu watu kwa kuwasingizia, hasa baadhi ya kina mama. Tulitaja hapa darsa aina za kina mama, tulitaja, mnakumbuka? Tulisoma aina za wamama. Iko aina ya kina mama, nakumbuka kesho nadhani naweza nikawataja baadhi ya majina, sio jina la mama, jina la aina ya kina mama. Anapenda kijana, kama anakaa pale nyumbani basi na nini, anampenda yule kijana. Akishampenda kwa sababu ya mambo ya kishaitani, basi yeye anamfitini. Baada yake kijana yule akikataa, akasema mimi sitaki kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yule mama anageuka, anamtengenezea utaratibu kwa mume. Mume wangu anakwenda, na wanawake ni baadhi yao ni wasanii wanajua. Anakwenda kwa mume, anaanza kulia, mimi kijana hana adabu kweli, mimi kijana huyu mimi wakunitokelezea mimi. Nikisema hivi mnanielewa? Ananitokelezea mimi kijana huyu, kijana huyu ni hivi nini. Sasa na wewe baba, kwa sababu na sisi huluka ya wanaume ni mabavu, sisi tuna mabavu, akili za kutumia akili kidogo ni wastani. Sisi tuna nini? Tuna mabavu. Haya, njoo hapa, vibao, maskini ya Mungu kijana. Sasa kijana yule naye akisema ya Rab, basi yule atakuja kuangamia na atakuja kuwa katika matatizo ya hali ya juu sana. Narudi kwenye jamii, maana yake nikieleza hivi narudi kwenye jamii. Swala si kufasiri aya, nimeeleweka vizuri. Aya hiyo inatufunza nini sisi kama Nabii Nuhu anawaapiza watu wake? Je, sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yapi yanayopelekea kuapizana? Katika yanayopelekea kuapizana ni kudhulumiana mali au hishma. Saad ibn Abi Waqas kadhulumiwa hishma, sio mali. Jamani, tumeelewana hapo? Hapana kudhulumu mtu hishma yake, hapana kumtukana mtu, hapana kumkejeli mtu. Na sisi tulivyoumbwa, anayejua daraja ya mtu kwa Allah ni Allah mwenyewe. Sisi ni tunaonana tu hivi, tunakula wote, tunacheka wote, tunafanya nini? Mmenielewa ndugu zangu? Fastajabna lahu, tukamuitikia, kwa maana tukamkubalia dua yake, mkubalia dua yake. Fanajainahu wa ahlah, tukamuokoa Nuhu alayhi salamu na watu wake, walikuwa 80 au 82. Nabii Nuhu alayhi salamu amelingania miaka 950 ndani ya dawa, na inasemekana hii ni ndani ya dawa Miaka 950, ongezea na miaka yake ile karibia na miaka 1000 na, lakini wafuasi aliowapata ni 80 au 82 ndio aliowapata. Darmisheli nilieleza, Darmisheli ndio alikuwa kafiri mkubwa, ndio alikuwa kafiri mkubwa wa kuweza kumsumbua Nabii Nuhu alayhi salam, muhuni katika wahuni Darmisheli. Nabii Nuhu alayhi salam. Watu wangapi? 82. Wewe na mimi tukikaa kusomesha baada ya miaka 10 una wanafunzi 20, unasema mimi na wanafunzi 20 miaka yote hiyo nasomesha. Kinachotakiwa ni kufikisha dawa, usitake wingi. Umenielewa eh? Wingi ukija uje, lakini usipokuja usiseme sisomeshi. Au sio Sheikh Saidi? Wingi ukija sawa, usipokuja Somesha hata kama ni mtu mmoja, kukuongozea Mwenyezi Mungu kukuongozea mtu mmoja, amwambia Saidina Ali, ni bora kuliko kupata ngamia mwekundu, yani kupata maji mali na maji mali na maji mali ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe ni wenye dhuluma, eh? Wanasarnahu min alqaumi alladhina kadhabu biayatina, wanasarnahu, na tukamtetea yeye Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Wanasarnahu, mwenye Jalaleni atakatufasiri mananahu, tukamtetea, tukamnusuru, kwa maana ifasirike tukamtetea. Minal qaumi alladhina kadhabu, tukamtetea kwa kumlinda, lakini minal qaumi alladhina, kutokana na watu ambao kadhabu biayatina, waliozipinga aya zetu. Mnakumbuka Kanaani, si ni Kanaani yule kijana aliyefanya kibri, sio? Wakati maji yanakuja, gharka inakuja, watu wanaingia kwenye jahazi, ingieni, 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 ingieni. Basi yule kijana wake mmoja, kwa sababu Nabii Nuhu alikuwa na vijana wangapi? Wanne. Kijana wa kwanza alikuwa akiitwa Sam, Ham na Yafith. Alafu kuna huyo mmoja akiitwa, kama sikosei, Kanaani, jina kama hivyo, akiitwa hivyo. Basi yule Kanaani alikataa, akasema hapana, mzee mimi siwezi kwenda huko bwana, mwanangu ingia. Asema ya asimuni, asemaje? Saawi ila aljabal, nitakwenda kujihifadhi kwenye ule mlima, ule mlima utanihifadhi na maji. Unaona akili zetu sisi watoto. Mara wimbi likaja likamchukua yule kijana, akawa ni katika walioghariki. Nabii Nuhu akaanza kuomba, mwambia huyo sio katika watu wako, achana nayo. Jamani, tumeelewana hivyo? Kwa hiyo tujitahidi, Mwenyezi Mungu atujalie, atupe familia zenye kheri. Au mnasemaje? Innahum, asema min alqaumi alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauma sawin, hakika hao wamekuwa qauma sawin, ni watu waovu. Fa aghraqnahum, tukawagharikisha ajma'in, tukawagharikisha wote wakazama kwa maji. Kwa hiyo sisi hapa tulipokaa tuna safari ndefu sana. Kwanza tumeanza safari hiyo toka hiyo ardhi ilikuwa baba yetu alipoumbwa akaletwa huku ardhini, baada yake tukaja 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 mpaka kipindi cha Nuhu, watu wakagharikishwa. Sisi tuliokuwepo hapa babu zetu ndio katika wale 82. Yaani sisi tuliopo wote hapa babu zetu ndio wale 82 walionusurika, wale wengine wote walikufa wale. Kwa hiyo ndio tukazaana huko, tulipozaana wakaja watu wa Hudu. Watu wa Hudi wale ni Adi, eh? Watu wale nao wakaenda nao wakagharikishwa, wakabaki. Walipobaki haya, sisi ndio katika waliobaki. Wakaja watu, wakaja mpaka Swalehe, wakaja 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 mpaka wazee wetu wapo tu, mpaka tukazaliwa sisi. Unaona safari yetu ilivyokuwa ndefu. Sasa tumezaliwa sisi, jukumu ni letu, tuko hai. Sasa ni kutengeneza familia nzuri ambazo na sisi tukiondoka familia zile zitamtaja Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au mnasemaje? Hiyo kwa hiyo ndo hali ilivyo hivyo. Na shida nimesahau tu ile karatasi kuja nayo, iko ofisini. Lakini ukweli nina wajibu wa kesho kueleza aina za wanawake. Aina za wanawake. Aina za wanawake, Tuhfatul Lain ile imeeleza aina za wanawake na uowe vipi, sivyo? Shida iko hapo kwa sababu sisi sasa hivi wazee wetu walikuwa wakitaka kuoa wazee wao, basi babu zetu walikuwa wako makini sana, wanaangalia namna ya kuoa. Wote hapa kina kaka zetu hao kina nani, wazee walikuwa wanaoa hawakwenda tu, walikuwa wanaangalia taratibu za kuoa mpaka wakaoa ndio tukapatikana na hivi na nini, walikuwa wanaangalia. Sasa hivi unakutana naye tu unaangalia juu, unamwangalia chini, sasa huyu ananifaa. Huyu ananifaa huyu. Kwa hiyo baada ya hapo tayari mke huyu unabeba, jambo limeshamalizika. Sasa aina za wanawake, ukimwona mwanamke huyo basi ujue huyu natakiwa niishi naye hivi, huyu natakiwa nifanye naye hivi. Ukizaa mtoto basi alhamdulillah. Sheikh wasemaje, siku hizi mnashirikisha watu kwenye kuoa au ukishaona tu tayari?
Mwenyezi Mungu alivyotengeneza utaratibu wake pale, wasema na hii nikiweka ndani basi kwanza itakuwa kama ua pale nyumbani, na ni kweli inakuwa ua, na kuna maua mengine hayatoi matunda ya kula, sio? Ndio kweli linakuwa ua, ukiliweka likikaa kwenye kochi ua. Lakini haya, nenda sasa uone habari zake jinsi zilivyo. Mama yako mzazi akija, baba yako mzazi akija, bibi yako akija, anasema dia ataondoka lini huyu? Hamna. Siku hizi kuna majina dia. Hii dia ni nini eti? Dia ndio kitu gani? Na? Ataondoka lini huyu dia? Basi nazo dia, wasiacha. Mimi nitashughulikia. Nitashughulikia. Kizee hakijiwezi, kibibi hakijiwezi, yule mkeo ndo alitakiwa amsaidie. Wapi? Mzee yule hapati msaada wowote. Na mkiingia chumbani huko dia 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 dia, na kweli zimekuwa sasa ni dia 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 paka. Na wewe unaona mwanamke yeyote au mwanamke yeyote asiyejali wazazi, huyo hakufai. Hakufai. Narudia tena, hakufai. Ani akuthamini wewe mama yako aonekane sicho, subutu yake ake Mungu, subutu yake. Na moja katika alama za kiyama, si mnazijua? Moja katika alama za kiyama, ukisoma katika kitabu cha ahadithi, cha kitabu cha Jamiul Ahadithi cha Sheikh Ali Nasifu, ametaja katika zile dalili za kiyama. Moja katika dalili za kiyama ni wenza wawili kuthaminiana kuliko wazazi. Ni wenza wawili kuthaminiana kuliko nini? Wazazi. Mtu yuko tayari kununua magauni, yuko tayari kununua manini, yuko tayari kufanya nini, yuko tayari kugharamikia mke, lakini sio mama. Mama yeye alikuwa na mume yake kule, nasumbua sumbua nini? Mtu yuko tayari kutengeneza urafiki akajengea rafiki yake mpaka nyumba, lakini sio babake. Mzee akimwambia bwana, mwanangu vipi hali unavyoona sasa, mzee ndo kama unavyoona hali mbaya mzee, lakini rafiki yake yuko tayari kumfanya nini? Tumeelewana? Jamiul Ahadith katika kitabu cha Sheikh Ali Nasif anataja namna hii. Jamani, tumeelewana hivyo? Tunafuturu hivi sasa. Ni wangapi kabla ya kufuturu wanajua wazazi wao watafuturu nini mpaka sasa? Sisi tunafuturu alhamdulillah. Sasa hivi tunaweka taratibu za kufuturu. Ni wangapi katika sisi wameweka taratibu kwamba ninavyofuturu na mzazi wangu anafuturu? Wangapi? Na mzazi alivyo anakujua zaidi. Na tumekatazwa mzazi kumfanyia uf. Mnajua uf? Uf ni aina yoyote ya kumkera mzazi, ndo uf. Sio a wala sio nini, ni ufi, ni namna yoyote ya kumkera mzazi, ndo ufi. Mzazi anakwambia mwanangu njoo nikutume, nimesikia. Njoo nifanye nini, nimesikia. Au hujibu, hiyo inaitwa nini? Uf. Fala taqul lahuma uf wala tanharhuma. Wengine wanafikia mpaka wanawakemea wazazi, nini bwana? Ati kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu kamtononosha eti ana pesa, ana nini, ana nini, ana nini. Mwanamke asikufanye wewe ukadharau wazazi wala mumeo. Tumeelewana vizuri? Isiwe anadharau wazazi wako alafu unaona kwamba ni sawa sawa. Hii ni kitu ambacho hakipo katika hali kama hiyo. Mwanamke anaweza kaa akakwambia dia, lakini kumbe ana dia namba 2 na ana dia namba 3. Na dia namba 3 ndio ana thamani kuliko dia namba ngapi? Kuliko dia namba 1. Wanafanya mchezo nini? Si jamaa moja hapa alinieleza ndugu yangu moja hapa aitwa Ismaili. Jamaa moja, nikiashiria kijiji mnaweza mkaenda mkamfahamu, haina haja. Elimu haitakiwi hivi. Bwana mmoja alikuwa na mke wake, mke wake mzuri, dia nyingi, dia dia dia. Sasa akawa na rafiki yake huyu bwana, akamwambia bwana, wewe huyu mkeo kila wakati anakuita dia dia dia. Hebu jifanye umesafiri, alafu niko tuone dia yako ikoje. Yule bwana akajifanya kasafiri. Alafu yule bwana akampigia simu. Ni miaka hii ya juzi juzi hapa 2020 hapa juzi juzi hapa. Fanya umesafiri. Basi baadaye akampigia simu, njoo.
Anarudi, anafika nyumbani kwake, mlango umefungwa, kuna sauti mbili, nene na nyembamba. Kwa maana jamaa moja kaingia ndani. Sikiliza maneno wewe. Jamaa moja kaingia ndani tayari. Basi akagonga mlango, ndi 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 ndi. Sasa mwanamume ameumbiwa mabavu, lakini hana akili za kuweza kujitetea zaidi. Mwanamume ukishamtight kwenye akili, basi mwanamume anahangaika, anafanya nini? Mwanamke ndo anamwambia, tulia. Pale sasa mwanamke ndo anaonekana ni gentleman pale. Tulia. Tulia nini? Mwanamke akachukua kanzu za mume wake akavaa. Akachukua kofia ya mume wake akavaa. Akamwambia we tulia tu, mimi nakwambia tulia. Basi mwanamke yule akafungua mlango kwa ghafla papo, alafu akaondoka nini? Mbio. Utafukuza ufukuzi? So nataka ujue ni shehe gani anayekuja kuvamia hapa kwangu. Hiyo akili kwanza imepatikana ghafla, umejuaje? Unaonaje? Jamaa akaanza kufanya nini? Kufukuza. Kufika mbele, mwanamke yule anakaa, anaanza kumcheka, yani dia wewe. Yaani wewe una wivu. Jamaa akachoka kabisa. Huku nyuma jamaa taratibu akafanyaje? Namna hiyo. Sasa aliye na akili za kujinusuru zaidi ni nani? Mwanamke ana akili kubwa ya kujinusuru. Sisi ni mabavu, ni mabavu tu. Sasa baadaye ndio inakuja kubumbuluka. Sasa kumbe ulichezewa mchezo hivi, ulikuwa ni hivi namna hiyo. Lo. Sasa muwe makini sana. Hizi dia zenu, dia unaweza ukawa na dia yako, lakini dia ya tatu, mtu ana dia ngapi hapa mjini? 3 mpaka 4. Kumbe ile ya 4 ndio anafanya nini? Kama una vipesa pesa wewe ni unaliwa tu, vinachukuliwa namna hiyo, lakini kuna dia ya maana ule. Sasa wewe ukitaka kuapiza ukasema ya Rabbi kadha kadha, na kama anakudhulumu basi itamfika dua lake lile. Au hamkubali, hakuna dia 4 5 hazipo. Haya, sawa sawa, eh? Mwisho ya darsa yetu ni Mwenyezi Mungu anatoa hukumu na anatufundisha sisi kuhusu hekima. Hekima. Hekima ni kupatia kitu kikawa sawa, ndio hekima. Hekima sio kunyamazia uovu. Sawa, eh? Kuna mitume wawili, Nabii Suleiman alayhi salamu na babake Nabii Daudi alayhi salam. Nabii nani? Nabii Daudi alayhi salamu na mwanae. Hawa wawili ni watu waliopewa vipawa vikubwa sana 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 sana. Wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi. Tutoe maelezo kidogo kwa dakika kasoro dakika sekunde chache. Nabii Daudi na Nabii Suleimani walikuwepo wakati huo wote kwa kipindi hicho, baba na mtoto. Sasa kukatokea bwana mmoja ana mbuzi, zile mbuzi au mifugo tuseme hivi, ile mifugo ikatoka usiku ikaenda kuchunga kule, kuchunga shamba la mtu. Ilipokwenda kuchunga shamba la mtu, yule mwenye shamba akakamata wale mbuzi au ile mifugo. Alipowakamata wale mifugo akapeleka kwa Nabii Daudi alayhi salamu, ya Nabii Allah, tuhukumu huyu mifugo yake imekuja kula shamba langu. Nabii Daudi alayhi salam akasema, jambo dogo tu, wewe madhali hawa mbuzi wamekula shamba la huyu, basi hawa mbuzi watakuwa kwenda kwenye huyu mwenye nini? Mwenye shamba. Si umenielewa? Si mbuzi wameenda kuchunga shamba la watu, kwa hiyo hawa mbuzi watakuwa ni ndio gharama, watakuwa kwenye watakuwa badala ya nini? Ndio faini tuseme hivi. Yaani hawa mbuzi itakuwa ndio faini. Wabaki huko huko. Kwa hiyo mwenye shamba atakuwa na shamba na atakuwa na mbuzi wa yule jamaa. Sio kama mnanielewa? Mwanae Nabii Suleiman alayhi salamu akasema, hapa mzee, ngoja. Hii bwana imekaaje? Subiri. Akamwambia sikiliza. Hapa inakuwa hivi. Hawa mbuzi hawa watakaa kwa mwenye shamba. Umenielewa?
Yule mwenye shamba atanufaika na hawa mbuzi kwa maziwa, kwa sufi, kwa vitu gani, atanufaika nao hawa mbuzi. Huyu ambaye amechunga shamba atakuwa analisimamia shamba la huyu. Sio kama unanielewa. Yule mwenye mbuzi aliyekwenda kuchunga mbuzi wake, sio atakuwa kule kwa mwenye shamba. Alafu lile shamba sasa, huyu mwenye mbuzi ndio atakuwa sasa yeye ataliweka sawa lile shamba, kulima, kulifanyaje, kunini, kulisimamia mpaka liwe katika ile hali ya kama ilivyokuwa ya mwanzo kabla mbuzi hawajaenda kufanya nini kule, kwenda kuchunga. Alafu baada ya hapo basi, kwa sababu mimea imefikia hapo, basi wale mbuzi sasa watarudi kwa mwenye nani? Kwa mwenyewe, na mwenye shamba atarudi na nini? Sijui kama nimeeleweka hapo. Pameeleweka au bado nirudie tena? Pameeleweka? Pameeleweka sawa? Mnaonaje hukumu hiyo? Unaona hukumu ya mtoto nabii nani? Mzee alisema acha wabaki tu kule. Basi watabaki, watakuwa na mwenye shamba, kwa maana watakuwa wanamsaidia maziwa nini na hivi na vinginevyo. Wewe uliyechunga shamba ndio utakuwa unalisimamia shamba, utalilima, utapanda, utafanya nini, mbegu zile zile utalisimamia, utaweka maji, utafanya nini, utapalilia mpaka mimea iwe, mpaka ile mimea iwe kama ilivyokuwa siku ile inaliwa na wale wanyama. Alafu baada ya hapo wale mbuzi sasa watarudi kwa mwenye mbuzi, na mwenye shamba atabaki na nini? Darasa yetu ya jana mnaikumbuka? Darasa yetu ya jana, usidharau maoni ya watu, usidharau ilmu za watu. Sio kama nimeeleka hivi. Usidharau ilmu za watu, usione mtu ukamuona tu hivi. Angalia mtoto Nabii Sulaimana alayhi salam. Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha, anatoa mafuhumu kuliko mafuhumu ya nani? Na wote ni nani? Lakini wote ni mitume. Sasa usikatae kutoa ushauri. Ah, mimi sitoi ushauri bwana, wewe acha tu, toa ushauri. Sasa ndo Mwenyezi Mungu anasema wa Dauda, kumbuka habari ya Nabii Daud, taja habari ya Daud wa Sulaiman na Sulaiman, idh yahkumani, pindi walipokuwa wanahukumu fil harthi, kuhusu shamba. Idh yahkumani, pindi walipokuwa wanahukumu fil harthi, kuhusu shamba. Shamba lenyewe lilikuwa ima la mizabibu au shamba la mazao ya muda mfupi haya. Idh nafashat, pindi walipolisha. Idh nafashat, ndivyo, pindi walipolisha, fihi, kwenye hilo shamba, ghanamul qaumi, wanyama wa watu, mbuzi wale wa watu walipolisha. Sasa wakuna, na tukawa, Mwenyezi Mungu asema tukawa, lihukmihim, kuhusu hukumu zao, shahidin, ni wenye kushuhudia. Hapa kuna masala kidogo. Hapa wanaolengwa ni Nabiullahi Daudi na mwanaye nani? Nabii nani? Lakini Mwenyezi Mungu asema wakunna lihukmihim. Allah hakusema wakunna lihukmihima. Yataka kufundishwa kwamba hukumu zilizotolewa zile na hukumu zitakazokuja kutolewa na nyuma zingine, sio hukumu hii tunazungumzia, hukumu zozote ambazo zitakuwa zinatolewa na mitume na hivi kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyoleta. Si tumeelewana? Maana zote hukumu hizo zinatoka kwa nani? Wa kunna lihukmihim. Kwa hiyo haihusishi wale tu, umeelewa? Na tulikuwa sisi kwa hukumu zao shahidini, wenye kushuhudia. Kwa hiyo hukumu za wale wawili zinahusu wao, zinahusu watu wao, tumeelewana eh? Zinahusu viongozi wao, zinahusu nyuma zingine, sio nyuma zingine kwamba mpaka leo ikitokea utuku ya hukumu ile, ni mpaka tumuone ametuelekezaje Nabii Muhammad eh? Si kama twakusudia, maana masala ya hukumu kama hukumu ikitoka kwa mitume, shahidini, tulikuwa ni wenye kushuhudia na tukawa tunaona hivyo. Fafahamnaha Sulaimana, tukamfahamisha hukumu ya utekelezaji. Fafahamnaha, tukamfahamisha katika hilo hukumu ya utekelezaji Sulaimana.
Tukamfahamisha nani? Suleiman. Fahamnaha, he ya dhamiri inarudi katika alhukuma, katika ile hukumu iliyofanya nini? Iliyofanyika. Tukamfahamisha Suleiman. Kwa hiyo katika ilmu hakuna mtu anayesoma elimu kwa maana kwamba kasoma yeye elimu. Ukimwona mtu kasoma elimu ni uwezo wa Mungu umekuwa juu yake. Na ndio maana ukienda kusoma awali yoyote unafanyiwa dua, sio? Fanyiwa dua, na kama mwanafunzi kaja kusoma unamfanyia dua. Ukishamfanyia dua, alafu yule mwalimu unamkunjulia moyo. Mwanafunzi, mwalimu wako akikukunjulia moyo, kakuombea dua na akakusomesha, basi utafahamu tu. Utafahamu tu. Umeelewa? Hapana kumkera, kwa sababu taalimu limutaallim imeeleza namna utaratibu wa namna usimkere yule mwalimu. Na hata akifunga mlango utakiwa wala yaduka albaba, sawa eh? Usifanye nini? Usigonge mlango. Ukiona tukarudisha mlango pap, usigonge mlango. Wewe hapana kusema shehe, sasa si ndo nimekuja? Hapana. Na sisi sote tunakuwa na wale waalimu zetu, tunakuwa na adabu nao wale waalimu zetu, ili kutaka kule kufunguliwa. Alikuja siku moja Sheikh Harith hapa, mnakumbuka kwamba wale waalimu unaweza kuwa umesoma lakini una password. Umesoma vizuri sawa, lakini una password. Sasa alisema hapa au hakusema? Si mtu anaweza akasoma lakini upate password. Upate password ndio uweze kutoa hela yako kama yuko kwenye simu uweze kutoa nini. So, huyu bwana nimesoma lakini una password. Password ni yale maridhiano ya kheri, ukaaji mwema, ule moyo wa shekhe umekukunjukia, umefanya nini, hiyo ndio inaitwa nini? Ndio password hiyo. Lakini kwa upande wetu sisi tunaosomesha, wewe talabatul ilmi usio na wasiwasi, usije ukasema kweli mimi password ipo. Nasema bidhati kabisa. Password mimi utasomesha kijana alafu kisha msomesha unakunja moyo. Ya nini? Mkunjulie moyo afundishe Uislamu, aendeleze Uislamu. Hakuna kijana wangu mimi nilosomesha hata mmoja labda moyo umejikunja labda. La, hapana. Naeleza masala haya kwa dhati kabisa. Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa ninayoyasema. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Tumeelewana? Lakini kuwa na kisirani sirani hivi, kuwa na kisirani sirani hivi, sawa, lakini vijana wanaathirika, vijana mnaathirika walimu wakiona kisirani sirani kidogo tu. Kama kuna kadudu kamoja kale kanaitwa nini? Kale ukigusa huku kanafanya hivi, ni kanini kanaitwa kale? Kuna kadudu kamoja kale kanakimbia hivi, ukigusa huku na mnakaelewa kale kadudu? Kipindi cha mvua viko hivi, viko vinapatikana. Mnavijua? Si labda ndo sirisiri, si ni kitu gani hicho? Ukikagusa kanafanya nini? Kanafanya hivi. Hapana. Hapana, hapana. Yeyote wanaona anahisi kweli mimi inawezekana mimi nimemkosea mwalimu, sijui nimefanya nini. La, hapana, hapana. Hapana, hapana. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Atujalie kuwa ni katika watu wa kheri. Password ipo, msipate shida. Fafahamnaha Sulaimana, tukafanyaje? Tukamfahamisha hukumu ya utekelezaji Nabii Suleiman. Wa kullan, na wote, minhuma, katika huyo nani? Dauda alayhi salam na nani? Na Suleiman alayhi salam. Ataina hukman, tumewapa utume. Hukumu ya hapo ni utume. Ataina hukman, tumewapa utume, wa ilman, na kujua biumuri dini, na kuyajua mambo ya dini. Unaona hivyo? Tunamalizia jamani. Wasakharna, na tukadhalilisha, kwa maana wasakharna na tukatiisha, unaweza kufasiri hivi, tukafanya kwamba vitii, tukatiisha. Maa Daud, pamoja na Daudi, tukaitiisha aljibala, milima. Milima ikawa ni mitiifu kwa Nabii Daudi. Milima ile yusabbihna, inatoa tasbihi, wataira, pamoja na ndege. Milima inatoa tasbihi, ndege zinatoa tasbihi pamoja na Nabii Suleiman. Mnasemaje? Unakataa? Mimi katika uhai wangu nawaeleza jambo sijawahi kuwaeleza, leo nawaeleza. Mimi kwenye uhai wangu nimeoteshwa hasa nikaona. Unajua hizi kumbikumbi hizi, mvua ikinyesha vinatembea hivi, vinafuatana fuatana. Basi nimeoteshwa vile vijidudu vile viko katika ukuta hivi, vinazungumza hivi.
Kale kingine sauti kubwa kabisa vinazungumza. Sasa iwe ni kweli kwa maana ya kwamba vinazungumzaga au ni vipi, lakini sauti yake haswa nimeoteshwa na nikaonyeshwa. Wallahi wa billahi, naeleza bidhati kwamba kale kanazungumza kale. Sasa siri yake ni nini sijui. Kale kanazungumza, usione vile vilivyo kama ni kumbikumbi zile ukaona zinazungumza sauti labda kama kidogo kama kelele, sauti kabisa hivi kabisa. Kwa hiyo ukiona vinafuatana mume mke, vinasema vinamsabihi Mungu vile. Sasa ile milima yote, milima mnayoona milima hii inamsabihi Mungu, ndege wanamsabihi Mungu pamoja na nani huyo? Na Nabii Suleiman alayhi salam. Unaonaje hapo? Yote wa kunna fa'ilin, na tulikuwa sisi ni wenye kufanya hivyo. Waallamnahu, tukamfundisha Nabii Daud alayhi salam sanaata labusin, utengenezaji wa nguo za kivita. Labusi ni nguo za kivita, dir'i, utengenezaji wa dir'i, nguo za kivita, tukamfundisha Nabii Daud alayhi salam. Kwa hiyo maana ukiwa shekhe unaweza ukawa unafanya kazi huku shekhe, huku na kijiduka chako, huku shekhe, huku na ufundi wa kuziba baskeli pancha, huku shekhe. Sio sasa ushehe sasa hivi ushakuwa ni shekhe, sasa unabaki tu namna. Na salamu alaykum. Yeah. Nabii Daudi alifundishwa kutengeneza nini? Dir'i, nguo za kivita. Nabiullah nani yule mama yetu Maryam alayhi salam, mama Maryam alayhi salam alipomzaa mwanaye Isa alayhi salam, aliambiwaje kwamba wahuzi ilaiki bijid'i nakhla tusaqitu alayki rutaban. Asa atikise nini pale? Kunafundishwa watu kufanya, sio ale tu, fanya kazi kwanza kidogo, kutikisa tikisa hivi, japo umetoka kujifungua, tikisa, alafu ndo utapata hizo tende ule upate nguvu baada ya kuzaa yule mama. Namna hiyo. Mvua zinanyesha vizuri mwaka huu Dodoma. Ajabu, unakuwa ni shekhe alafu hapana kulima, unakanyaga tu mpaka mvua inamalizika, mpaka mwezi wa 4 unakuja, mwezi wa 5 unakuja, mwezi wa 6 unakuja, tayari wewe ni hivi tu. Alafu baada ya muda ukikutana mtu jalie 20 hapo shekhe. Hebu bwana, hapana bwana, hapana. Ukipewa vizuri, usipopewa maana yake ni nini? Watu tushughulike, tushughulikeni, tushughulike. Na hapa ndo tunaeleza, ukienda saluni kama wewe ni shekhe, umeenda saluni ya watu, hapana kutaka kunyoa bure. Ukienda saluni kama wewe ni shekhe, uzuri ukifika ukishanyoa, kama yule shekhe nipatie 1000 tu, wewe mpe hata 2000 yule kijana, mtie moyo kwa kazi anayofanya. Na namna hiyo. Sasa sio unanyoa ukishamaliza alafu sema inshallah, asante sana, asante sana, inshallah. Usikubali, ambia shekhe lete ile bwana. Lete bwana. Namna gani? Sasa inshallah. Manake anaishi kwa ile. Asante sana. Unafika kwenye soko la watu, watu wanauza vitu vyao wakikupa vizuri, lakini ukienda sokoni unakwenda kufanya nini? Kununua. Sio unafika pale unatazama tazama, inshallah vipi? Mchele upo eh? Lakini leo unaanzia, wanasema unapiga pasi ya mbali, lakini leo sijui kama iftari ya leo hata utaki kutokezea moja kwa moja. Mwenye akili anajua umekuja kuomba wewe. Anangoja ni ngoja nitoe tu, animtoe aondoke. Kweli unatolewa unaondoka. Ni yapo hayapo hayo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo alifundishwa nini? Sanaata nini? Labusi, utengenezaji wa nini? Wa dir'i za kivita. Tena lakum, kwa manufaa yenu nyinyi watu. Lituhsinakum, ndivyo, ili ziweze kukulindeni, kukuhifadhini, min ba'sikum, kutokana na vita vyenu. Fahal antum shakiruna, unafasiri hivi, shukuruni, sio je nyinyi ni wenye kushukuru. Fahal antum muntahuna, manake acheni, komeni. Fahal antum shakiruna, shukuruni, enyi ala Daudi shukuruni, unafasiri hivyo. Jamani, tumeelewana eh? Sasa darasa yetu itakoma hapo, kwa maana ya kwamba